Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Siku ya jana nadhani wengi mliona msanii wa muziki wa Bongo Flava Mbosso Khan alishare kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii kuwa amenunua gari mpya aina ya Ford Everlast Limited Edition ambayo ni 0 kilomita. Na kiukweli nimeona watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakimpongeza, lakini pia wengine wanasema yale matunda ambayo aliyapanda ama zile mbegu ambazo alizipanda sasa ni muda wa kula matunda hayo. Na kiukweli Mbosso ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Ukitazama tangu ametoka kwenye record label ya Wasafi, amekuwa ni msanii ambaye anakimbiza. Ameachia EP yake Room Number 3 EP ambayo kiukweli ilikuwa na ngoma kali sana, ngoma ambazo hadi sasa zinafanya vizuri. Sasa nikirudi kwenye gari ambayo amenunua, lakini pia nikirejea nyuma kidogo, niliwahi kumsikia producer wa muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania, Master Jay aliwahi kuzungumza ama kutoa ushauri kwa wasanii, na ushauri huo alitoa kulingana na experience ambayo yeye aliwahi kukutana nayo. Master Jay kipindi cha nyuma anasema alikuwa na pesa sana, na kitu ambacho kilikuwa kinamlia pesa zake ilikuwa ni magari. Alikuwa na magari ama alinunua magari zaidi ya 10. Yani ulikuwa ukitoka nje pale kwenye sehemu yake kuhifadhi magari, anaona magari tu yamepaki pale, na anasema kuwa kipindi kile alikuwa ananunua magari 0 kilomita, kitu ambacho kwa sasa hivi anajutia. Anasema ni heri pesa zile angekuwa na invest kwenye viwanja ama vitu vingine, lakini hajutii sana kwa sababu ilifika wakati akaelimika na akauza magari yote yale, na baadaye akawa hanunui magari ambayo ni 0 kilomita, you understand? Kwa sababu anasema kununua gari kilomita, I mean 0 kilomita ni too expensive ukilinganisha ukinunua na gari ambayo tayari imeshafanya kazi. Yaani ukinunua gari mkononi na nini ile ambayo tayari ni used, haya ununui kwa ile pesa kubwa kama ambavyo utanunua gari ikiwa ni 0 kilomita. Sasa Master Jay alitoa ushauri mkubwa sana kuhusiana na namna kuinvest, na yeye hakubaliani sana na wasanii ambao maybe wananunua gari 0 kilomita kwa sababu tu ya kulingishana na vitu kama hivyo. Lakini pia alitoa, kwa binafsi mimi niliona alitoa ushauri wa maana sana. Nitakupa nafasi hapo uweze kumsikiliza Master Jay namna ambavyo alizungumza, na hii ilifaa kwa Mbosso Khan Mshedede ambaye amenunua gari hii 0 kilomita ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 200. Sasa kabla sijakupa nafasi kwenda kumsikiliza Master Jay hiki ambacho amekizungumza kuhusiana na magari haya 0 kilomita, lakini pia na ushauri ambao aliutoa kwa wasanii kuhusu kuinvest na vitu kama hivyo, naomba nikupe mchongo kutoka PMBet. Unaambiwa kuanzia shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Toyota Harrier, lakini pia ukija huku kwa wale wanangu watu wa mikeka kuna IST. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa hebu msikilize Master Jay ushauri wake kuhusiana na ununuzi wa magari, lakini pia kuhusiana na kuinvest kwenye viwanja, kwenye real estate, kitu ambacho yeye amekifanya sasa hivi na anaona mafanikio ambayo anayapata. Msikilize hapa Master.
Kuja kujifunza kuhusu investments.
Okay.
Investments kwamba assets ukisema they put money in your pocket, liabilities, they take money out of your pocket. Gari is not an asset, it's a liability.
Okay.
Umeelewa? Yani nikaanza kununua.
Shakuelewa.
Mimi naomba nikwambie ukweli, hamna kitu kimenitajirisha kama viwanja Bongo.
Mm. Mm.
Tanzania kiwanja ukinunua leo milioni 10.
Mm.
Mimi kuna viwanja nilinunua 30 years ago, sasa hivi naweza nikauza hata kwa milioni 900, lakini nilinunua kwa milioni 1.
Mm. No.
Kwa hiyo nilikuja kugundua the difference between asset and liability. Gari ni liability, sawa.
Okay.
Nyumba ambayo wewe unaishi wewe, yani unaweza ukanunua kiwanja ukajenga nyumba, hiyo ni liability, it's not an asset, kwa sababu unalipa land rent.
Mm. Oh.
Ukitaka kujua nyumba na kiwanja ni cha nani, acha kulipa land rent Tanzania. Serikali itakukumbusha kiwanja ni cha nani.
Dadeki.
Kwa hiyo vijana wa sasa hivi kupitia platform yako hii hapa, mimi nawaambia, if you are 20s, in your 20s, yani kiwanja Tanzania hakifanyagi hivi,
Kinaenda juu tu.
Kinapanda tu.
kinaenda juu.
Nadhani umemsikiliza vizuri Master Jay hicho ambacho amekizungumza na ushauri ambao Ameutoa kuhusiana na kuinvest kwenye real estate. Unajua kiukweli kabisa ukiinvest kwenye real estate, labda umenunua kiwanja, mfano anasema alinunua viwanja miaka ya nyuma kabisa kwa shilingi milioni 1, lakini leo ana uwezo wa kuuza kiwanja hicho hicho ambacho alinunua kwa shilingi milioni 1 kukiuza kwa milioni 900 huko na zaidi. Na kidesign kama kwa namna ambavyo nilimsikiliza kupitia video hii na nyinginezo ambazo nilipata nafasi ya kusikiliza kuhusiana na amekuwa akijutia sana kuhusiana na magari zero kilomita. Nadhani video hii Mbosso hakuiona. Kama angeona ushauri wa Master Jay, I'm not really sure kama angeenda kununua gari 0 kilomita. Au unaonaje? Kwa sababu kuna issue ya kuinvest hapa. The more unavyoinvest kwenye magari, labda ununua gari 0 kilomita, hauwezi kuiuza kwa bei ile ile ambayo umenunulia. Lazima utashuka kwenye kiasi cha chini zaidi, kitu ambacho hakitakiwi. Wewe una ushauri gani? Lakini pia una lipi la kusema kwa hiki ambacho Master Jay amekizungumza kuhusiana na uwekezaji? Unadhani pia Mbosso amekosea kununua gari 0 kilomita? Tuandikie hapo chini kwenye comment. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Mpaka baadaye. Bye bye.